Kwa umbali ni boma la kawaida, lakini kulingana na habari kutoka kwa polisi ni kuwa ni boma ambalo limekuwa makazi ya genge la wezi ambalo limekuwa likijihusisha na wizi wa magari.
These vehicles have been reported stolen from within Nairobi and outside. So today, the officers from our Special Crime Prevention Unit were able to discover the house after some information from the members of public.
Kulingana na mkuu wa polisi Augustine Ndubi, washukiwa hawa wamekuwa wakiiba magari kutoka maegesho ya magari hapa jijini Nairobi. Na uchunguzi wa mapema unaashiria magari yaliyopatikana hapa hii leo ni magari yaliyoibiwa kwa njia ya mabavu.
Some of them are stolen from the parking areas, and others are robbed off from the people themselves at gunpoints. And so we already have 5 suspects with us who are going to help us with the investigation.
Polisi kutoka kitengo cha uchunguzi kimekuwa kikimsaka jamaa huyu ambaye yaaminika ndiye kiongozi mkuu wa genge hili ambalo limekuwa likiwapora na kuwaibia watu magari katika barabara kuu ya Thika.
It's the beginning of the end for these cartels, the people who are used to stealing people's vehicles.
But I must say that we are going to put our foot down so that we can know, so that we can find out what else is happening, what other kind of criminals are in this estate.
Aidha, polisi walipata zaidi ya nambari 50 za usajili za magari pamoja na vipuri na nguo zinazoaminika kuwa za wizi. Mudasia Mohambe, Citizen Nipashe, Wikendi.